Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mpo, nikitumai kwamba hali zenu zipo sawa kabisa. Niite Ahmad Khalif kijana mashavu mashavu, kama kawaida, unajua napenda kutabasamu, nisichopenda ni ushambwega aise, kama vile hadithi zangu ukizipenda unaziita heka heka za Khalif, na kama kawaida unajua DURB Radio ndiyo mpango mzima. So without wasting too much time, nasema mkeni, kumekucha, kumekucha. Kwa nini? Nina taarifa za kipambe sana hapa hivi, ukisema usiniite msiri wako, manake mambo naweka parawanja. Diamond Platnumz kaachana na Zuchu. Kisa nani? Kisa Zari kaonekana naye Diamond Platnumz wameshikana mikono. Sasa Zuchu kasema haiwezekani. Pia naye Nasibu pia ambaye ndo mpenzi wake anaitwa Shakiba, mpenzi wake wa Zari pia akasema wale navyowaona mimi hapana, kawaachisha hivyo. Kisha pia tukivuka boda twende upande wa 254, kuna mdada ambaye tunajulikana sana ama anajulikana sana pale kwenye mitandao ya kijamii Eve Mungai pamoja na director tena mpenzi wake anajiita director Trevor, pia waliweza kuachana, yani sababu kama vile wanasema Trevor aliweza kumwachisha unga, lakini upande huu mwingine unasema unga unga maneno sio honga, au sio? Fresh. Labda nikubandulie tu matukio yaliweza kufanyika pia. Nisiweze kusahau kumhusu Harmonize kuweka wazi kwamba anataka kumpigia simu Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz ili waweze kuzungumza, ila kidogo issue hiyo imeweza kuleta yani kidogo kijoto mle ndani ya Konde Gang, chawa wake Mwijaku akisema halikumbati hilo. So fresh kabisa, wacha tuanze na yale ambayo tunaweza tukaya pekua kwa sasa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. So ili kuweka wazi, Zuchu anasema hivi: "Hello fan Milly, I had to post this to clear my conscience. Kuanzia leo hii mimi na Nasibu, yani Diamond, hatuko pamoja. I know this has been our thing, but as I know, but as hard as it is kumwacha mtu unayempenda, hii naomba Mungu iwe ya mwisho na nianze maisha mapya. Mapenzi ni heshima, kwa bahati mbaya sana hiko kimekosekana kwetu. As for him, bado tuna kazi za pamoja. I wish him and his family the absolute best. Tumeishi vizuri, lakini nadhani hiyo sio riziki. Mwaka huu nimejifunza kusema hapana kwa kila kitu kisichonipa furaha. Ama baada ya kusema haya, naona kabisa naenda kuanza ukurasa mpya kwenye maisha yaliyojaa furaha, uhuru na amani. As for now, kazi iendelee and I am single." Zuchu mwenyewe, mtoto wake Khadija Kopa, kipenzi chake aise, tokea kitambo akina mama mkwe nikimaanisha yani mama Dangote pamoja na mamake Zuchu Khadija Kopa, wao walisema tu kikweli wanaona kama ni ndugu, ila pale ukizungumzia masuala ya mapenzi Khadija Kopa akasema mimi sijaona post ikiwa imetolewa upande wangu, hawajakuja rasmi na kusema kwamba wanafanyaje, eti kwamba wana date. Hivyo masuala ya kuweza kusema eti kwamba tuna date hapo kidogo mtoe akilini kabisa. Fresh. Majibu yake yalikuwa kwa nini pale Dangote alipokuwa amebwagwa chini, sasa hana la kwake, hajui aelekea wapi. Alikuja pale kwenye mtandao wake wa Instagram na kuweza kutuashiria kwamba kumbuka kuna nyimbo ya Mapoza ile kama matikiti kudondoka, sijui matikiti kudondokea. Ndio basi ashasema hivi, basi bwana wadau, ndio kama mlivyosikia matikiti yamedondokea, hivyo nahitaji sana huruma na ukarimu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ila walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. Fresh tu. So walikuwa wanaashiria kwamba wameweza kuachana kabisa, na basi mahusiano kati yao ndo basi ameweza kugonga mwamba, licha ya kuwa kwa walikuwa wamependana, licha kwamba huko nyuma Zuchu kuweza kudai kwamba aliyevunja ubikra wake ni Diamond Platnumz, kwamba hakuwahi kuwa na mpenzi yote kule nyuma na Diamond Platnumz ndio mpenzi wake wa kwanza. So fresh tu. Mange Kimambi aliweza kumjibu Zuchu kwa njia gani? Manake naye pia aliweza kutumia uwezo wake wa mtandao wa kijamii na jinsi alivyo na wafuasi, akaweza kusema kwamba aliweza kumwandikia Zuchu hivi: we naye hebu tuache, umwache Diamond alafu utaishije kwenye hii dunia? Huna ujanja huo. Yani wewe kuachana na Diamond ni siku Diamond atoke hadharani na dem mwingine, ila hata umfumanie na mama yako mzazi humwachi huyo. Jamani, King'ang'a hana aishi huyo, mpeni wiki tu, kanajirudisha tena kwa machozi. Uondoke kwa Diamond ukakonde kwa mwenzio Zari. Manyimbo yako we na bwanako yamebuna sababu ya da ya Nandi, sasa mnatafuta sababu eti uondoke kwa Dai. Kuoni mastaa wenzio wanavyohangaika kulea vimario? Hakuna mwanaume hongo, we sio unaona vitoto vizuri kama haviendi chooni kina Paula, ila wamekosa wanaume wa maana, wameishia kwa kina Mario. Sasa wewe mwenzangu kijuso, si utaisha kwa Harmorapa? Mange Kimambi baada ya kushtuka kutoka usingizini eh? Na kukuta Zuchu kaachana na Diamond. Da, issues za hawa watu wawili sijui watokana wapi. Sijui ni kwa sababu ya hapo nyuma basi Diamond na Hamisa Mobetto kuna vile mambo yako sawa, maanake unajua Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto pia ni marafiki. So sielewi kisa cha grudge ama kisa cha kuwa na hisia kama hizi kutoka kwa Mange Kimambi. Anamwambia Zuchu utoke kwa Diamond upumulie wapi? Wewe uone kina Paula wanajaribu tu kazania kwa kina Mario. I say ya kutokea pwani tu. Fresh. Hayo ndo basi kina Dangote. Lakini pia hivi karibuni sasa kuhesabu Diamond Platnumz aliweza kuabiri ndege yake kibinafsi na kwenye tamasha wakipiga bonge la show pamoja na Zuchu akaweza kabisa kumpigia magoti na kuweza kumwomba msamaha, please babe, mimi naomba tuweze kurudiana. Video ipo kwenye mitandao ni tu. So fresh, sijui unawazia nini? Zidi kimbia kwenye mitandao yetu ya kijamii, zidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Unabonyeza ya notification hapo hivyo ili muda wote tunapokea taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzitizama. Fresh tu. Tunagonga sehemu mpaka kwake Harmonize ambapo pia tunaelewa aliweza kuweka hadharani nia yake ya kuweza kumpigia simu Diamond Platnumz ili kuweka mambo sawa, kumweleza wajua tutakuwa watu wazima, mambo yetu yazidi kunyooka. Ila Mwijaku amekuja na kusema basi ndio huyo Mwambino mshirikina mwenyewe ashatia dawa zake zimeweza kumfikia Harmonize. So Mwijaku akasema kwamba hawezi kukubali kwa vyovyote vile kwamba eti Harmonize aweze kumpigia Diamond Platnumz eti wamalize tofauti zao. Yeye anaona kwamba labda kina Dangote wameweza kutumia dawa za kiasili, yani shamba kabisa zimeweza zimenogea na zimeweza kumfikia Harmonize. Kumbuka Mwijaku ni chawa wake Harmonize. Sasa yeye anaona ni kama Harmonize akiweza kumpigia Diamond Platnumz simu ni kama basi kitumbua kinaingia mchanga. I say, sijui wazo lako ni lipi? Ingia kwenye comment section unieleze. Hao wawili wanafaa kurudiana, inafaa wazungumze, warekebishe tofauti zao ama vipi? Ikiwemo pia tushapata zile taarifa kwamba Alikiba anawania ama anapania kuanzisha kituo chake cha runinga pamoja na televisheni Kings TV, Kings Radio. Kile ambacho hatujaweza kupata ni neno lake Alikiba mwenyewe kuweza kudhibitisha taarifa hizi. Fresh, ila tutasema ni za ndani, habari za chini ya kapeti zile. Fresh tu. Tunavuka border border border, tunakimbia mpaka nchi ya 254 ambapo tunapata taarifa kwamba na hiyo mdada inaonekana kwamba yuko upande wa Zanzibar, Mungai Eve. Watu wanauliza ni kiki ama ni kweli? Mungai Eve pamoja na director wake, Director Trevor. Kumbuka hao waliweza kupatana tu media ya kitambo huko hivyo wakiwa wanajaribu kukuza mtandao wao wa kijamii wa YouTube hivi, na kikubwa kilichotokea ni kwamba huyu director Trevor ndio yule aliweza kumjenga sana huyu mdada Mungai Eve, ila kiasi ni kwamba kufikia mwaka jana kama miezi 3 ili tuweze kuingia mwaka huu wa 2024, kulikuwa kuna tetesi kwamba wawili hawa kidogo mapenzi yao yanaanza kuyumba yumba. So fresh tu imeweza kudhibitika mwaka huu ambao walikuja kuweka wazi na director Trevor alikuja kubadilisha majina ya yale ama zile channel iwe ni kwenye Facebook, Instagram na YouTube na kuibadilisha ama kurebrand ikawa ndo Kenya Online Media, KOM in short, na kuweza kutoa majina yake Eve Mungai, ila pale kwenye Facebook page naona kama jina la Eve Mungai limeweza kusalia pale. So swali ambalo tunazidi kujiuliza hivi, hii ya director Trevor pamoja na Eve Mungai yaweza kuwa ni kiki ya kujibrand ama vipi?
Ila hamna tashwishi, sisi mnatupa maneno ya kuongea, mnatupa vitu vya kuzungumzia, tunashukuru sana, mnatupa content. So iwe ni kiki siwe ni kiki, haituhusu sisi, twafurahia mnatupatia maneno ya kuweza kuyazungumza. Fresh tu, usiniite msili wako, ni usiniite mdaku wako, maana maneno naweza kuyaweka parawanja. Ni Ahmad Khalif, kijana mashabu shabu, kama kawaida, unajua napenda kutabasamu, nisicho enzi ni ushombwe guys. Hadithi zangu ukizipenda ziite heka heka za Khalifa DURB Radio, jua kwamba ndio mpango mzima kuweza kupata taarifa kwa kina na pia kwa muhtasari wake aise. So fresh, zidi kimbia kwenye mtandao wetu wa kijamii, iwe ni kwenye Facebook, iwe ni kwenye Instagram, iwe ni pale kwenye TikTok na zaidi hapo kwenye YouTube. Zidi subscribe kama nilivyokueleza, bonyeza alama ya kengele hapo ili mdao tunaweka taarifa na kuwa kwanza kuweza kuzipokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.